Kuwa Muislamu ni maneno tu ambayo utayasema baada yangu, alafu nikuelezee na tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili. Tarudia. Makao sema bismi
Bismi Lahi
lahi Rahman
Rahman Rahim.
Rahim, ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha
illa Allah wa ashhadu
illa Allah wa ashhadu anna
anna Muhammad Rasulullahi.
Muhammad Rasulullahi.
Nakubali kwa roho
Bali kwa roho
na kusema kwa ulimi
na kusema kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Nedikila nango. Rudia, nedikila nango na kwanza kwa wimi wakwa
Kwaje kwa ulimi wako
kana bainga yungi wailide nukuthaithwa kwa uwo eka Ngai umwe.
kana vaing'onga yungi ende tukuthiwa kwa uwo anga yumwe
Nedikila nango na kwanza kwa wimi wakwa kana Muhammadi ni mtume wa Ngai na Yesu ni mtume wa Ngai.
netikila na ngoo kwaje kwa ulimi wako na Muhammad ni mutume wa Ngai, Yesu ni mutume wa Ngai.
Basi unakuwa Muislamu. Ndio tafsiri ya shahada hiyo kwa lugha ya Kikamba. Wakikuyu asema ndetikia na ngoro na kugana kanua kana Ngai numwe na Muhammadi ni ndungata ya Ngai. Unakuwa Muislamu. Maneno tu, hiyo ni Kikuyu. Ushanielewa vizuri eh? Kwa hivyo Mr. Makao, karibu sana katika Uislamu. Hii ni dini ya watu wote. Hii ni dini ya watu wote, dini ambayo haina mipaka, haina ukoo, haina kabila. Mtu yoyote anaingia katika Uislamu anakaribishwa. Dini haina ukoo, haina kabila, haina mlango, mtu yoyote ule anakaribishwa, kabila yote ile. Kwa hivyo karibu sana katika Uislamu. Katika Uislamu kuna majina ya kufahamiana, kuna majina ya kujuana, majina ambayo iko na maana, majina ya manabii, majina ambayo iko na maneno mazuri, yani maana nzuri. Chani leo hakuna Mkristo kuna jina ya kizungu anaweza kuambia maana yake nini. Yaani Mkristo yote kuna jina ya kizungu muulize nini maana hiyo jina? Hatari sana. Mtu muulize wewe unaitwa nani? Anton. Haya, Anton maana yake nini? Akwambia sijui. Francis maana yake nini? Akwambia sijui. Ushanielewa vizuri eh? Lakini majina ya Kiislamu yote iko na maana. Je, katika majina ya Kiislamu ni gani ambayo ungependa rafiki yangu Mr. Makao? Makao ni ya nyumbani, hiyo inabaki. Ile huwa tunang'oa ni hii ya kizungu ambayo wazungu walete Afrika, tunawarudishia huko kwao. Gani ungependa? Yako mengi tu. Kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Yusuf, kuna Ibrahimu, kuna Musa, kuna Idris, kuna Yusuf. Yako mengi tu. Kuna Suleiman. Gani ungependa rafiki yangu? Hao ni manabii.
Isa.
Isa, Allahu Akbar. Isa ndiyo Yesu. Hebu angalia Waislamu wanapompenda Bwana Yesu jamani. Leo kuna Mkristo duniani anaitwa Jesus, apatikane wapi? Wewe ukizaa mtoto unamuita jina ya babu yako, kwa maana unampenda baba yako. Unaona eh? Ukimzaa mtoto unamuita jina ya baba yako kwa sababu unampenda baba yako. Lakini leo huwezi kushikia mtu anaitwa Yesu, hakuna. Lakini Waislamu kwa sababu tunampenda Bwana Yesu, tunachukua jina yake. Isa ni Yesu, tunampenda ndugu yetu Muislamu. Jana nikasema narudia tena, Yesu ni ndugu yetu Muislamu, kwa maana Waislamu wote ni mandugu. Sasa kama Yesu unamwabudu kama Mungu, Unafaa ukimwona Muislamu umpatie heshima kubwa sana, ni brother ya Mungu yako. Akiingia kama ni kwa matatu, Mkristo unafaa usimame, Muislamu akae chini, kwa maana brother ya Mungu yako ameingia kwa matatu. Mtupatie heshima yetu, na kama sisi sio brother ya Mungu wenu, basi msimwabudu, sio Mungu, habuduni yule aliyemtuma.